Kamau wa Kisumu.
Yes.
Mambo vipi bro?
Salama sana bosi.
Uko fresh?
Niko fresh.
Kila kitu iko sawa?
Nimeshukuru.
Of late tumeona mambo imekuwa mingi sana. Maybe tuambie uko vipi so far? Tunaona watu wengi wamekuja hapa since story yako na Karen Nyamu, the nominated Nairobi senator.
Senator.
Eh.
Yes.
So tuambie, tuliona hapa watu wengi walikuja hapa kwa shop. So tuambie so far kuko vipi lakini?
So far iko sawa though Karen Nyamu alisema hawezi lipa. Na mimi nilimwachia Mungu, hiyo naye nilisema nimewachana nayo. Na naweza shukuru Pastor John CW alinitembelea, akanipea support, akanipea moyo. Naweza shukuru Tabitha Mutinda alinipea support, akanipea moyo. Asante sana Tabitha. Naweza shukuru nani? Watu wako nani tena? Eh? Watu wako bro.
Watu wengi sana.
Naweza sema watu at least, but so far politicians mwenye ameingilia ni Tabitha Mutinda na Pastor John CW. Na pia niko na rafiki msichana tu alikuwa US, eh? Aliweka tu namba yangu hapo tu. Naweza shukuru alisimama na mimi na akanisaidia. Yes.
Aha, so apart from Bishop John CW na Tabitha Mutinda na hao wengine wenye wa mention, kuna any ile ya kusupport hivi?
Tuliongea tu na nani, na Esther Passaris. Esther Passaris na alinipigia, lakini so far maybe yako busy, lakini kwa politicians ni mtu mmoja, Tabitha Mutinda na John CW ambaye ni pastor.
Aha. So mwambie CW something. Na Mutinda.
John CW na Mutinda, Mungu azidi kuwabariki, mzidi kusaidia watu wengi, na isikuwe ni mimi peke yangu Kamau wa Kisumu mlinisaidia na mwache na hapo. Saidia nini wale ambao wajiwezi, wale wanyonge, msimame na wanyonge, na Mungu azidi kuwabariki. Asante sana bro.
Na unamwambia nani? Unamwambia Karen Nyamu. Mwambie, unamwambia nini?
Naona ule ni mama wa vituko, mkora, mjanja, cartel. PR mingi lakini hafanyi kitu. So mimi Karen Nyamu inafaa learn. Yeye alikuwa nadhani anamaliza Kamau, lakini Mungu halali, Mungu anafanya nini? Anainua Kamau. So Karen Nyamu anadhani alimaliza, lakini Mungu ameniinua. So sifanye mimi siwezi mfanyia mabaya juu alinifanyia mabaya. Kwanza leo nitachukua 1000 nitamtumia akunywe nao soda. Leo natumia Karen Nyamu, nataka nimtumie 2000, nimwambie tu ukifanyia mtu mabaya mimi huwezi lipisha na mabaya. So alinifanyia mabaya, lakini mimi nitachukua 1000 nataka nimtumie na nimtext kunywa nao soda.
Ah, anaweza reverse.
Hawezi reverse. Ule mama hata 10 bob ukimtumia hawezi reverse.
Anaweza tuma tena, anaweza kurudishia.
Hawezi.
Eh.
Vile tu nimekwambia bro, nataka nichukue 1000 yangu nitumie Karen Nyamu, nimwambie, nimtext kunywa nayo soda. Hiyo tu nataka kufanya saa hii.
Kunywa nayo soda.
Kunywa nao soda. Yaani nataka tu kumuonyesha mtu akikufanyia mabaya usilipishe na mabaya. Nataka nilipishe na uzuri. Alinidhani nimemaliza lakini Mungu ameniinua. So leo lazima Karen Nyamu kunywa soda na jina yangu na nataka nimtumie saa hii. Hata hiyo simu yangu iko wapi? Ningetuma tu tukiwa saa hii tu hapa, haina shida. Namwekea.
Jambo lako lolote maybe ungependa kuongeza ni kama gani tukimalizia?
Wakenya tupendane, tushikane mkono, tuzidi kusaidiana. Hiyo tu, mimi sina ubaya na sina mambo mengi. Na kwa hoteli yangu tafadhali, Kenya naweza omba watu mkuje mniinue. Ukifika hapo opposite Mama Lucy, hoteli iko hapo opposite. Mkuje mkule, nisilale na chakula tafadhali. Nambari yangu ya simu ukitaka.